Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, karibu sana katika mradi huu wa maegesho magari hapa Malindi. Moja kwa moja tukaribishe kwa wataalam hapa kwa ajili ya kupata moja. Makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nisome.
2, 1. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mrefu wanaweza kupaki hapa au wakashuka chini wakapaki. Mita 2.5 na ukiingia huko ndani mwisho spidi ni 5 speed na waruhusiwa kuovertake na maximum mita 5. Sasa gari ikipita ikiwa ina height ya 2.
Haya si ya kufikirika ndugu zangu, yameanza kujengwa. Nilivyozungumza treni ya kutoka Malindi mpaka Bububu, niliwaita wale wakandarasi wa barabara hii, maana sasa hivi hii barabara itajengwa kwa njia nne kutoka hapa Malindi mpaka Bububu. Yatawekwa hapa matreni, inaitwa Autonomous Train Rapid Transit. Kwa hivyo nikisema yajayo ni neema zaidi, ninakusudia ninachosema, siropoki tu. Asubuhi leo pale niliwaambia hichi mnachokiona kinaitwa flyover, lakini kuna mambo mengine yanakuja yanaitwa interchange. Mnajua maana interchange? Yale mabarabara ya hewani yanayopishana huko kwa huko, hayo ndo ma interchange hayo. Kwa hivyo narudia kusema yajayo ni neema zaidi. Nimewasikia wazungumzaji hapa wakisema kwamba watu wana hofu au watu wengi walipata tabu kuweza kujenga hili jengo kwa sababu watu wana hofu, tusibadilishe mji mkongwe, tusiharibu urithi wetu. Nataka nikuelezeni kwamba kama kuna mtu ambaye anatamani urithi huu uendelee milele, mmoja mimi. Uchumi wetu hapa Zanzibar ni wa utalii, na utalii tuna aina mbili: utalii wa fukwe, lakini utalii wa mji mkongwe, wa urithi wa mji mkongwe. Tukiacha mji mkongwe kama ilivyo hivi, majengo yataanguka na hakutokuwa na nidhamu hata kidogo. Watu wanapaki popote, biashara inafanyika popote. Kwa hivyo tunapofanya haya ni kwa sababu ya kuulinda mji mkongwe, si kuuharibu.
Ndugu zangu, niliwahi kusema siku za nyuma kwamba ZSSF ninaitaka iwe na majukumu matatu makubwa. Jukumu la kwanza ni lile la msingi, kazi yenu ya msingi kuhakikisha kwamba stahiki za mafao kwa wastaafu zinapatikana kwa wakati na kwa kiwango kizuri. Kazi mnayofanya mpaka sasa hivi tunaridhika, wastaafu wote wanapata mafao yao kwa wakati, na tutaendelea kuongeza viwango vya pension wanavyovipata. Lakini la pili ambalo nilitaka lifanyike, nimewataka ZSSF wawekeze katika miradi yenye tija. Watu walikuwa wana wasiwasi, mnatumia pesa za pensheni kuingiza kwenye miradi. Hapana, hatuingizi ovyo, inaingia.
Wanaokebehi waendelee kukebehi, wanaofikia kutukana waendelee kutukana. Azma ya kuendelea kuilinda heshima ile ya Januari 12 mwaka 64, kwa sababu azma yake kubwa ni kwa ajili ya wananchi wenzetu, hakuna kati yetu atakayerudi nyuma. Maegesho haya yanaendelea kuimarisha mji wa Zanzibar. Mji wowote wa kibiashara lazima uwe na kitu kinaitwa CDD.
Mheshimiwa, mradi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 839 laki 847 na 698 hadi kumalizika kwake tunavyouona. Lakini pia kama nilivyosema, kwa juhudi zilizofanywa na wakandarasi wetu KMKM pamoja na Rams United tuliweza kwenda accordingly na bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga. Mheshimiwa, tulisema kwamba mradi huu ulianza rasmi mwezi Aprili mwaka 2023, lakini ulikuwa ukabidhiwe mwezi Mei, lakini hata hivyo tumejitahidi tumeweza kukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa, mradi umejengwa kwa viwango kama unavyoona, una uwezo wa kuchukua magari takribani 220 ambayo yatakuwa katika ghorofa tatu tofauti.